Muungano wa wafanyikazi wa kaunti ya Bungoma umetishia kuandaa maandamano endapo serikali ya kaunti hiyo haitawapa kandarasi za kudumu wafanyikazi ambao Mahakama Kuu iliagiza waajiriwe mwaka wa 2019. Wakizungumza na wanahabari mjini Bungoma, viongozi wa muungano huo waliitaka serikali ya kaunti kuheshimu uamuzi wa mahakama, wakilaumu waziri wa fedha wa kaunti hiyo kwa kukaidi agizo hilo licha ya kuwepo kwa bajeti ya shilingi milioni 90 kugharamia mishahara yao.
Imekuwa na mazoeo, imetesa hawa wafanyikazi kwa muda ambaye imechukua from 2019. Hii koti tukipata ya kwamba wakuwe kwa permanent and pensionable, imekuwa kasumba. Mimi nataka niambie gavana wa Bungoma, nawapea makataa ya kufika Jumanne, kwa sababu tumezunguka hiyo maofisi tangu asubuhi na hao wenzetu wamekuja wanataka mabarua.
Mwenyekiti wa muungano huo Kennedy Wekunda, katibu Oscar Sifuna na mratibu wa mipango Moses Maelo walisema serikali ya kaunti haina kisingizio cha kuchelewesha ajira hizo, na wakaonya kuwa maandamano makubwa yatafuata iwapo agizo hilo halitatekelezwa.
Na kwa bajeti ile ilipitishwa kweli, vile waziri alituambia iko shilingi milioni 90. Shilingi milioni 90 ni pesa mingi sana. Wakianza na hiyo inaweza kulipa hao watu mpaka kufikia mwezi wa 4 wa 5 huko. Kitu yenye mimi naona ni mbaya na wanaumiza hao watu innocently. Justice delayed is justice denied, si ndio? Yeah. Vile wanaendelea kusongesha arrears inapai. Na hii arrears ni pesa mingi.
Punda imechoka tangu 2019, na mtu mwenye anasuia hii mabarua ni county attorney wetu. Hatujui ako na interest kani na kufikia Jumanne, kama sisi hatujapata ripoti yoyote, hatulali. Jumatano tutasanyana wapi? Kwa compound. Hata kama ni kupigwa marisasi tutapikiwa huko. Si mtu
Tumekuwa na kasumba ya Bungoma. Leo gavana akicha huyu anasema wale watu wenye waliandikwa jana wako wangu watoke. Executive, msidanganye governor, wache afanye kazi yake kulingana na legacy yake ambayo anataka kuonyesha mbele. Yale ambayo tumepata kwa Public Service Board, nyinyi ndio mnasuia. Tunataka tujue approval of the budget, watu wetu wanapewa mabarua ama hapana. Mpaka sasa tangu muanze mpaka sasa hamjatoa hiyo report na budget imepitishwa.
Mgogoro huu sasa unaweka uongozi wa Bungoma kwenye mizani kati ya kufuata uamuzi wa mahakama au kukabiliana na maandamano ya wafanyikazi. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.